Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 16. Hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii nzuri ya kusisimua. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. Hey Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Songa nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii yenye visa, utamu, machozi, upendo na hisia kali za mapenzi. Basi sauti ile ilisikika kwa sentensi ya mwisho iliyokuwa ikisema, sawa, usijali, nitalikamilisha hilo. Happy alikuwa akipita katika eneo lile na hivyo alikuwa amesikia. Basi zilipita kama siku mbili mbele, Happy akiwa kwenye sinki anatapika, na hapo ndipo alimsikia mama yake akimuuliza, kwani unaumwa? Unaumwa nini? Au una matatizo gani? Wewe ni mjamzito eh? Happy alishtuka baada ya kusikia kauli ile kutoka kwa mama yake. Hapana, hapana. Happy alionekana akiongea kwa wasiwasi mkubwa. Kwa nini unasema hivyo? Kwani wewe unajua kuhusu mimba? Wewe si umepoteza kumbukumbu wewe? Ndiyo, nimepoteza kumbukumbu. Ni kweli kabisa. Ila kuna baadhi ya vitu naweza kuvikumbuka. Happy alishtuka sana, kwani alihisi kitu ambacho kilichokuwa cha tofauti sana kwa mama yake. Ndipo jioni baada ya baba yake kurudi, alimueleza lile tukio ambalo lilikuwa limetokea asubuhi. Mbona hatari? Ndiyo hivyo, tuwe naye makini. Lakini wewe huku kutapika huku, mbona unanitia mashaka sana wewe binti? Mimi mwenyewe yani nimeanza kupata mashaka hakika. Mashaka gani hayo? Mashaka ya nini bana? Kwani hata ikitokea ikawa nina mimba kweli, si nitalea tu? Nini? Unasemaje? Na shule itakuwaje? Shule? Baba, unazungumza kuhusu shule leo? Wakati unakula utamu ulikuwa hujui kama anaweza kupata mimba? Wewe Happy. Happy, embu usinichanganye. Embu kuwa na adabu. Tena kuwa na adabu kabisa. Hivi unajua unazungumza na nani? Nazungumza na mpenzi wangu. Mimi ni baba yako, wewe sio baba yangu. Wewe ni mpenzi wangu. Na lolote litakalotokea, wewe ndo sababu ya yote. Una maana gani kusema hivyo Happy? Sina maana mbaya baba, ila tu maana yangu ni kwamba tusikataane. Haina shida. Ila kwanza kabisa naomba tuende hospitali ukapate kupima ujauzito ili tuweze kujua kama ni kweli una ujauzito au la. Baba, haya mambo ya kizamani. Mimi siwezi kwenda hospitali kupima. Mi nipe hela nikanunue kipimo cha mkojo, then nitarudi na kupima. Wakiwa katikati ya maongezi yao, simu ya Mr. Onesmo iliita, lakini ilionekana kama mtu ameibipu, na baada ya kukata, ujumbe ulikuwa umeingia ndani ya sekunde ile ile, na ujumbe ule ulikuwa ni wa ile namba ngeni ambayo ilikuwa ikimuumiza kichwa Mr. Onesmo. Alipoiangalia ile SMS iliyosema damu isiyokuwa na hatia, Yaani ilikuwa message fupi tu. Kwani huyu mtu ni nani? Eh? Ni nani jamani? Mbona nachanganywa akili yangu? Eh? Hivi mbona nachanganywa akili yangu? Na hapo ndipo Mama Happy alikuwa chumbani kwake, kisha akawa ametoka ndani na kuja eneo la sebuleni, eneo walilokuwepo wamekaa, huku Mama Happy akiendelea kubuluza ile fimbo yake kwa kupapasa papasa ili apate kufika katika eneo lile la sebuleni. Ndipo Happy alipomwona. Walimaliza maongezi yao kwa haraka, kisha Happy akatoka na kuelekea dukani kwenye duka la madawa. Ndipo walibaki Mr. Onesmo na mkewe. Hivi mume wangu? Mr. Onesmo akaguna kidogo baada ya kumsikia akiitwa mume, kwani alikuwa anajua hana kumbukumbu, na toka ametoka hospitali alikuwa akimuita Mr. Onesmo, lakini leo imekuwaje amuite mume wangu? Kitu ambacho kilikuwa kikimshangaza kidogo. Mbona kama umeguna? Kwani wewe si ndio uliyeniambia ya kwamba wewe ni mume wangu? Ndiyo, hamna shida. Ndipo akamweleza hivi. Ndipo Mama Happy alimweleza mumewe hivi, unajua thamani ya chozi? Nini? Sijakuelewa. Nimesema hivi, unajua thamani ya chozi? Hapana, ila sijakuelewa una maana gani na nini unamaanisha? Namaanisha kwamba kwenye macho ya mwanadamu machozi ni kitu muhimu, kwani kuna muda huweza kueleza hisia kwa kupitia machozi, yaani hisia za mtu huelezwa kulingana na wakati uliopo, ila kwangu imekuwa ndivyo sivyo. Kivipi mke wangu? Machozi yamekuwa yakinitoka muda wote. Unajua ni kwa nini? Ndiyo, kwa sababu ya kuumwa. Ndipo Mama Happy akaguna na kisha akatikisa kichwa kuashiria kama amekubali kile alichokuwa amekizungumza Mr. Onesmo. Ilipita dakika kadhaa, Happy alikuwa amerudi, na alipofika alielekea moja kwa moja chooni kwa ajili ya kupima kile kipimo cha mimba, kisha akakiacha kwa muda ili kitoe majibu kwa ufasaha. Ndipo alipotoka kule chooni na kuja sebuleni. Mara tu alipofika alimkuta Mr. Onesmo akiwa amemshika mkono mkewe wakiwa kama wanatoka. Happy alikuwa na wivu, aliona wivu sana, kumbe alikuwa anampeleka chumbani kwake. Alikuwa ametaka kuingia ndani. Basi baada ya kwenda ndani kwake, Mr. Onesmo naye akaingia kwenye chumba chake, na hapo hapo Happy akafuata kwenye chumba cha baba yake, mkononi akiwa ameshika kile kipimo cha mimba, na kisha akampa baba yake. Baba, tizama. Mr. Onesmo baada ya kuangalia alijikuta akipiga kelele na kuvurugwa, kwani ilikuwa ni kweli Happy binti yake alipata ujauzito. Mr. Onesmo alionekana akivurugwa sana kutokana na jambo hilo, ingawa Happy alionekana kutokuwaza hata kidogo. Upande wa pili, Mama Happy alionekana akitumia simu ambayo alikuwa akiongea nayo, na mtu aliyekuwa akizungumza naye Mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo: Asante, nimeshaona ukweli wote na nimeshaupata na kuufahamu. Nashukuru sana dokta. Sasa ni muda wa mimi kuanza maisha mapya. Siwezi kuwa karibu nao, naweza nikafanya kitu chochote kile kibaya. Ilionekana Mama Happy alikuwa akimweleza yule dokta aliyekuwa akimhudumia kipindi kile kule hospitali. Kumbe Mama Happy alikuwa mzima, tena mzima kabisa, ila walikuwa wamepanga njama na yule dokta ili aweze kupata uhakika wa yale yote yaliyokuwa yakiendelea kati ya binti yake na mumewe. Na ndo maana muda ule kule hospitali kuna vipindi walionekana wakiwa sana faraga, lakini hata kuna muda dokta alikuwa ameenda kuchukua bahasha chini ya mto wa Mama Happy. Baada ya ile hali kutokea, Mr. Onesmo alikuwa na binti yake chumbani, lakini kutokana na mazingira yale, binti yake akawa anataka kumtuliza babaye kwa kutaka kumpa penzi, na hapo ndipo Mr. Onesmo alionekana kutokuwa sawa tena hata kidogo. Kisha kwenye simu ya Mr. Onesmo ukaingia ujumbe uliokuwa ukisema, umeamua kula kuku na vifaranga vyake, na hatimaye umepata yai kutoka kwa kifaranga, yani kifaranga chako. Usipoziba ufa ndugu, hakika utaujenga ukuta. Thamani ya chozi la mnyonge utalilipia kwa tamaa ulizokuwa nazo, utajuta. Ndipo Mr. Onesmo alionekana kushtushwa sana na ule ujumbe, kwani ulikuwa ujumbe mzito uliotoka kwenye ile SMS, lakini bila kuelewa ya kwamba ni nani ambaye atakuwa ametuma message ile. Lakini mara baada ya kuangalia vizuri, ilikuwa ni namba ile ile ambayo ilikuwa ikimsumbua. Bila shaka alikuwa ni Mama Happy. Ndipo Mr. Onesmo alitoka ndani na kuelekea sebuleni, yeye na binti yake wakiwa wamesimama pembezoni mwa ukuta, huku Happy akiwa amelala kwenye kifua cha baba yake. Mama Happy alitoka ndani na pindi tu alipofika pale sebuleni alisimama na kusema, sasa naona. Alikaa kimya huku akiwatizama na akasema tena, sasa naona. Kisha akashuka chini. Ndipo ilikuwa vurugu mechi, yani shida juu ya shida ndani ya ile nyumba. Ndipo Mama Happy aliona ni muda mwafaka wa yeye kuwa mbali na ile familia yake, yani kwenda mbali. Baada ya masiku kadhaa kupita, Mama Happy akiwa mbali akiuguza vidonda na maumivu yake mazito aliyokuwa ameyapata kupitia mume wake pamoja na mtoto wake, yani Mr. Onesmo alikuwa anakula mtoto na mkewe. Mama Happy aliumia sana, alionyeshwa kuumizwa, yani hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuvumilia. Kama ukiwa na roho ndogo, unaweza ukafanya maamuzi ambayo yakaleta effect kwa wote, lakini Mama Happy hakutaka kuwa na hali hiyo, bali aliamua kujipiga kifua na kuwa jasiri kwa kumwachia Mungu kwa kila kitu, isipokuwa aliamua kwenda mbali nao katika uso wa macho yao pale tu alipogundua ukweli wote. Siku kadhaa zilipita, ndipo Happy alikuwa akijisikia vibaya. Tumbo lilikuwa likimnyonga, kwani Baba yake ambaye ni Mr. Onesmo alikuwa kama ametoka kazini na kisha amempatia dawa ili apate kutuliza. Mimba ya Happy ilianza kuonekana kwani ilikuwa kubwa, na alimpatia dawa bila ya kupima chochote. Hivyo ilionekana kama zile dawa zimemletea shida. Na hapo ndipo Mr. Onesmo alichukua gari na kutoka haraka kumpeleka binti yake hospitali. Lakini alipofika kwenye kona moja kubwa, akiwa na spidi kali tena kubwa mno, alijikuta amesababisha ajali mbaya ambayo alikuwa amekutana uso kwa uso na roli. Ndipo ajali ile baada ya kutokea, waliwaishwa hospitali, ila kwa bahati mbaya, kutokana na damu nyingi kuvuja, Happy hatimaye alipoteza maisha. Ilikuwa maumivu makubwa sana kwa Mr. Onesmo, na hapo hapo alilia sana tena kwa uchungu baada ya kupokea taarifa hiyo. Lakini naye Mr. Onesmo alijikuta akichanganyikiwa na kuvurugwa baada ya viungo vya mwili wake kukatwa kutokana na ajali hiyo. Alikatwa miguu yake yote miwili, kisha mkono mmoja ulikatwa. Yaani alijikuta akiwa butu mwili mzima, mikono hana, miguu hana. Lakini alilia kwa uchungu mkubwa, kwani yale yote alikuwa amesababisha yeye mwenyewe. Kazini alijikuta akifukuzwa, akirudi maisha ya chini tena ya hali mbaya. Hata kula yake ilikuwa mtihani. Lakini cha ajabu, akiwa amekaa kwenye eneo la barabara siku moja mida ya jioni kama majira ya saa 10, aliona gari aina ya Mercedes Benz likiwa limepaki karibu yake. Ndipo yule mtu aliyekuwa kwenye lile gari alishusha kioo. Kumbe alikuwa kijana yule aliyekuwa mlinzi, na pembeni yake alikuwa akionekana mwanamke aliyependeza vizuri sana kwa makeup, lakini pia alijipamba barabara. Alikuwa karibu mwa yule kijana mlinzi, yani alikuwa mbele, yani alikuwa kwenye siti ya mbele. Na mwanamke yule alikuwa si mwingine, kumbe alikuwa ni Mama Happy. Walionekana wakiwa kwenye penzi zito, yani walionekana kwenye penzi zito tena lenye huba muwashowasho. Na hapo ndipo walimuonesha mikono yao iliyopambwa kwa pete za dhahabu, ishara ya kwamba walikuwa wanandoa. Mr. Onesmo baada ya kuwaona alijikuta akigaragara, kwani alijikuta na maumivu, uchungu mkubwa. Ndipo alijisemea moyoni mwake, na huku akijikuta akipaza sauti, hakika leo ni funzo kubwa katika maisha yangu. Sikuwaza kama itatokea hali hii. Nimepitia mateso, nimepitia wakati mgumu, lakini haya yote mimi ndiyo chanzo cha haya. Hakika nastahili adhabu. Nimempoteza binti yangu bila kutegemea, kutokana na upumbavu na tamaa niliyokuwa nayo. Nimemsaliti mke wangu, sikumjali mke wangu, niliwanyanyasa watu. Hakika nahitajika kupata adhabu, lakini Mungu ameniadhibu, tena adhabu ambayo inanifanya nisitamani hata kuendelea kuishi katika maisha haya. Mungu wangu, adhabu ulionipa inanitosha. Nakuja mbele zako ni kuomba msamaha wa dhati kutoka moyoni mwangu. Ndipo Mama Happy alitoka na kumfuta machozi, kisha alimuita kijana mmoja na kumwambia, na kuomba Uweze kumhudumia huyu baba. Akampatia kitita cha shilingi milioni 1. Kisha Mr. Onesmo alipokea kwa mkono wake wa kushoto. Alishukuru, lakini akawaambia, funzo hili hakika ni kubwa na liwe funzo kwa wazazi wengine. Nawatakia maisha mema. Haya yote niliyataka mimi mwenyewe. Huu ni mwisho wa simulizi hii nzuri. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea. Kilichomkuta hakika ni funzo kwa wazazi wengine. Natumai umeburudika tena kwa mengi, mapenzi yaliyosheheni hisia za dhati tena kali, kilio cha uchungu, maumivu ya kusalitiwa, tamaa za maisha kwa kupitia waganga wa kienyeji, lakini mwisho furaha ya watu waliokuwa kwenye ndoa na penzi zito, wakiwa kwenye penzi zito. Tafadhali embu nijuze, wewe pia umejifunza nini? Niambie wewe umejifunza nini kupitia simulizi hii. Comment hapo ili tuzidi kuleta simulizi moto moto. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Asante na kwaheri.